Katika uendeshaji wa vyombo vya maji, kama tunavyofahamu, serikali ilijenga meli tatu katika Ziwa Nyasa, ambapo kama vile ilivyo mikoa ambayo imelizunguka hili ziwa, na meli nazo zimewekwa hivyo hivyo. Tunayo meli ya Ruvuma, tunayo meli ya Njombe na tunayo meli ya Mbeya ambayo kwa sasa ni Mbeya 2. Meli hizi mbili za Ruvuma na Njombe hizi ni za mizigo ambazo zote zina uwezo wa kubeba tani 1000 kila moja na zinasafiri katika ukanda wote wa Ziwa Nyasa. Lakini kwa sasa zimeshafanya safari zake katika bandari katika nchi ya Malawi mara moja. Hazijafanikiwa kufika nchi jirani ya Msumbiji kwa sababu ziwa letu linafika mpaka nchini Msumbiji. Katika kipindi hichi cha mwaka huu wa fedha, meli hizi zimeshafanya safari 4 za kuhudumia gypsum. Gypsum ni mawe ambayo yanatoka huku Lindi, yanatumika kutengenezea material tofauti tofauti ikiwemo klinka ambayo zinaenda nchini Malawi. Kule kuna kiwanda ambao wanaitumia ambao wameanza tangu mwezi wa 8 mpaka sasa hivi, na hivi leo jana meli ile imetoka kule imekuja bandari ya Mbamba Bay kuja kupakia tena siku ya 5. Manake kwa sasa mzigo mkubwa tunaohudumia ni huo wa gypsum. Kwa upande wa meli ya abiria ambayo ni MV Mbeya namba 2, ambayo yenyewe ina uwezo wa kubeba tani 200 na abiria 200 kwa wakati mmoja na kusafiri katika vituo tofauti tofauti kuanzia bandari ya Kiwira mpaka kufika Mbamba Bay. Mpaka sasa kwa tangu mwaka wa fedha umeanza tumeweza kuhudumia abiria 14,000. Maana yake kwamba katika kila wiki huwa kuna safari moja ya meli, na ile inakuwa ni ya panda shuka panda shuka, inakuwa ni kama daladala kwenye hili ziwa, kwa sababu ukiangalia unaweza ukaenda kilomita 10 mpaka 15